Kitabu cha Isaya anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi yapo, mazuri yapo, baraka zipo, vitu vizuri vipo. Ishu ni kukubali na kutii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipokubali kufanyaje? Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Maanake vitu vyote tunavyoviwaza kwenye maisha kikawaida vipo kwa Mungu na vinapatikana. Lakini Mungu hawezi kuingilia kati maisha yako. Hawezi kuingilia kati chochote ulicho nacho kama wewe haujaamua kuwa na mahusiano ya kweli na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa upo kanisani, inaweza ikawa sio uliokoka na ulibatizwa kwa maji mengi tukakudumbukiza huko kwenye maji, lakini mahusiano yako ni mabovu. Kwani hamna watu wanasema ni wanandoa lakini mahusiano ya ndani ni mabovu? Wananuniana miezi 8, mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ndoa ambazo zina matatizo lakini nje ukitoka kila mtu ana pete kidoleni. Mahusiano ni kitu cha muhimu. Inaweza ikawa kabisa hata watu wanafahamu wewe ni wa Yesu, lakini ndani yako hauna mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Skewa walikuwa wanamjua Yesu na walikuwa wamesikia habari ya nguvu ya Yesu kwamba ukiambia mapepo na mapepo yanatii. Walikuwa wanajua ya kwamba habari ya jina la Yesu. Walipoona mtu amepagawa wakasema kwa sababu tunamjua, hebu ngoja tukatamke kama kina Petro wanavyotamka, kama kina Paulo wanavyotamka. Wakaenda kwa ujasiri, sio kwamba walikuwa na mashaka, sio kwamba walikuwa na wasiwasi, walienda kwa ujasiri mkubwa. Wakaingia wakasema yuko wapi mwenye mapepo? Wakasema huyo hapo. Walipoingia wakasema ndio, tunasema kwa jina la Yesu na kwa jina la Paulo toka. Mapepo yakawaambia huyo Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, lakini ninyi ni akina nani? Kwa sababu gani walimjua Yesu? Kwa sababu wanafahamiana katika ulimwengu wa roho. Walimjua Paulo kwa sababu gani? Paulo alikuwa na mahusiano na Mungu ya kweli. Lakini mapepo yalipoangalia wana wa Skewa, wakawaona wana wa Skewa hawana nguvu ya Yesu ndani yao, hawana mahusiano ndani yao. Wakaona hawa majamaa ni waongo, matapeli kama wengine. Biblia inasema mapepo yakawakamata, yakawavua nguo, yakawapiga. Wana wa Skewa wanakimbia uchi wa mnyama. Ni kwa nini Yesu hatajwi na unakimbizwa uchi wa mnyama? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kuna vitu unavikemea na havikusikii? Kwa nini kuna vitu unaviambia na havikusikii? Moja ya kanuni ya kiroho. Moja ya kanuni ya kiroho. Ukiona unamwambia shetani kitu hakusikia, achana naye. Shetani sio shida kwako. Shida yako ni wewe na Mungu. Narudia tena, ukiona unamwambia kitu shetani hakusikii, mwache shetani, baba wa watu, baba wa mahaba malavidavi, mwacheni. Wewe dili na Mungu. Shida yako wewe na Mungu, sio shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Huenda labda kuna mahusiano Mungu anayatafuta ndani yako wewe na yeye ya uzaidi. Anataka muda wako, anataka namna unanyenyekea kwake, anataka namna unajitoa kiibada, unajitoa kumtafuta Mungu. Maana anasema wanaopenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Inaweza ikawa tatizo sio shetani, tatizo sio mizimu, tatizo ni Mungu hauna naye mahusiano.
Bwana Yesu asifiwe. Unang'ang'ana tu shetani ashindwe. Piga shetani. Shetani sasa, jamani, mbona mnanionea? Mimi hata sihusiki na shida yako. Mimi sina ugomvi na wewe hata kidogo. Mtu wa watu nimekaa zangu na maisha yangu pembeni. Ni wewe tu mwenyewe na Mungu wako mnasumbuana. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna kitu kizuri
kama mahusiano.
Na mtu yoyote anapopoteza mahusiano ya kweli na Yesu, amepoteza uzima wa maisha yake. Anasema Yesu alikuja ili waokolewe, wala si kwa hukumu, ili wanaomwamini wawe na uzima, wawe nao tele.
Mahusiano yakipotea, uhai na maisha ya kiroho yamepotea. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa namwambia mtu, Mungu sio maombi, Mungu ni tabia. Mungu sio nini? Maombi ni njia ya kuongea na Mungu, wala maombi sio Mungu.
Kuna watu wanaacha kubadilisha tabia zao, Wanaacha kubadilisha mahusiano yao walionayo, wanang'ang'ana na maombi, mifungo. Mungu anasema hivi, mwaomba wala sisikii, mwafunga lakini siwaoni, mwaniita wala siitiki, kwa sababu mmefarakana mimi pamoja na ninyi kwa dhambi zenu. Maana yake kwanza, kabla ya maombi, kabla ya dua, lazima mtu atengeneze mahusiano yake yeye na Mungu. Anapotengeneza mahusiano, maombi yake yanapata kibali.
Wewe sema amina, sio kama una uchawi umeshalogwa.
Amen.
Au wewe ndio hauna mahusiano na Mungu vizuri. Sasa unaona neno la kuchoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama una mahusiano mazuri utubu leo. Siku hizi neno la kuchoma sasa hata amina inakuwa ni kazi. Unabaki tu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Nasema hivi, habari ya mahusiano yako na Mungu
ni ya muhimu kuliko chochote.
Kuliko chochote. Nchi zina mahusiano na nchi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kumiliki, hauwezi kutawala vitu ambavyo hauna mahusiano navyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Unawezaje kutumia kitu cha kwangu? Hatuna mahusiano yoyote. Hatuna mahusiano ya kindugu, hatuna mahusiano ya kirafiki, hatuna mahusiano ya kindoa wala uchumba. Unawezaje? Unaanzaje? Huwezi kwenda nyumba ya mtu usiye na mahusiano naye ukasema nimekuja na fulani, nataka unigee leo niazime godoro lako au niazime kitanda chako nikalalie kwao. Never. Lakini kama mtu una mahusiano naye, ni rahisi kumwambia shoga yangu niazime kawiki, niazime kiatu mkwasu. Anasema chukua nenda nao, kwani mna mahusiano. Hauwezi pata vitu vya Mungu kama hauna mahusiano naye. Namba moja, lazima uelewe mahusiano ya kweli. Lazima ujenge mahusiano ya kweli na Mungu,
ili unapomwambia Mungu nishirikishe kwenye vya kwako, Mungu anasema ninakushirikisha sababu mimi na wewe tuna mahusiano.
Uhusiano na Mungu hutaki, lakini vya Mungu unavitaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Uponyaji wa Mungu unautaka, baraka za Mungu, lakini mahusiano huyataki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mahusiano yanajengwa kwa mambo mengi. Mahusiano mengine ya kibinadamu yanajengwa kwa zawadi, kwa maneno mazuri, kwa message, kwa kutoana out. Bwana Yesu asifiwe. Kununuliana vitu. Sasa mahusiano ya Mungu yanajengwa kwa maombi, yanajengwa kwa neno, yanajengwa kwa kujitoa, yanajengwa kwa utoaji wako, yanajengwa kwa ibada, yanajengwa kwa moyo, yanajengwa kwa unyenyekevu. Mungu anapoona maisha namna hiyo, anasema mwanangu, mahusiano yake yameanza kuimarika. Na mahusiano yanapoimarika, ninataka nikwambie, Mungu atainua wafadhili wa kujilia, Mungu atainua watu wa kujilia, Mungu atafungua malango ya kujilia, Mungu atainua baraka ya kujilia, wala hakuna mtu atakayekupinga, wala hakuna mtu atakayekuzuia. Na ndipo anasema nitapigana nao wanaopigana na wewe, nitashindana nao wanaoshindana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano ulionayo. Mungu anasema hey, kama huyu nina mahusiano naye, siwezi kubali aharibikiwe, siwezi kubali aharibikiwe, siwezi kubali afe, siwezi kubali aishiwe, lazima nitapambana. Mungu anataka mahusiano kati yako wewe na yeye kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie jambo moja. Danieli alikuwa anapendana na mfalme na mfalme alikuwa anamkubali, lakini Danieli aliimarisha mahusiano yake na Mungu. Wakati hata mfalme amegeuzwa moyo wake, akasema tunabidi tuabudu Mungu wa mfalme. Danieli akasema ni kweli tuna mahusiano, lakini yuko Jehova ambaye nina mahusiano naye zaidi. Nina mahusiano naye zaidi. Akamwambia mfalme, ni kweli ni marafiki, lakini sanamu sitaabudu, ninaye Mungu, na anasema usiabudu miungu mingine ila ya mimi tu. Danieli akasimama akaweka kwenye tundu la simba. Yule mwenye mahusiano naye akasema, Danieli, hautakufa, waliopanga ufe watakufa wao. Waliopanga uangamie wataangamia wao kwa jina la Yesu. Waliopanga upotee watapotea wao. Nami nakutabiria mchana wa leo, haijalishi ni nani ameinuka kinyume, haijalishi ni nani ameinuka kinyume, ninakutabiria kwa jina la Yesu, ninatabiri kwa mamlaka ya Bwana niliyopewa ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, ya kwamba wewe Sema fire. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama ndogo tu hapo Mungu anaitafuta kwa mtu. Isaya anamwambia, Mungu anamwambia Isaya, kwani kama mimi ningekuwa na shida ningekwambia unipe mbuzi? Maana dunia hiyo ni mali yangu, wewe ni mali yangu, vitu ulivyo navyo ni mali yangu. Sasa kwa nini wewe Mungu ana shida na hela? Hata Mungu anaposema toeni sadaka haimaanishi Mungu ana shida na hela. Anataka mahusiano ya moyo. Moyo wako usiwe na Mungu hela. Moyo wako mbebe Mungu. Hata ukiambiwa toa hela, moyo wako unakuwa razi, maana moyo umetawaliwa na Mungu mwenye hela. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhubiri kwa sababu kuna hela, no. Tunahubiri kwa sababu tuna mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Hatufanyi kwa sababu ya vitu, tunafanya kwa kuwa Bwana ametutuma na tuna mahusiano. Mungu anatafuta gharama ndogo tu kwenye maisha ya mwanadamu. Na kama watu wangeelewa hilo, wasingekuwa watu wa kawaida. Wasingekuwa watu wa kawaida. Shida hatujaelewa nini Mungu anataka kwenye maisha yetu. Kila ukikama na ngoja hao watumishi wa shenzi na wapuuzi wameharibu watu. Watu wanadhani kwamba tu kanisa ni hela. Mtu akiwa na kisenti kake anaogopa hata kukaa kanisani kiti cha mbele. Anajua hapa nitapigwa kibunda. Mtu akiwa na kisenti kake anakosa amani. Anakosa amani ya ibada. Anajua mtumishi anataka nitengenezee mazingira. Mungu hakuwa na shida ya hela. Wala Mungu hana shida ya hela. Mungu ana shida na mahusiano na roho moja tu inayokubali. Hata haya ninayokufundisha si fungu la 10. Ni swala tu la Mungu anataka kujua moyo wako. Ni kupima tu. Mungu ashindi kukupa hela kuliko yeye unampa yeye.
Amen.
Jiulize swali, sadaka unatoa sana hela unazopata kwa wiki nzima. Sasa unasemaje kwamba eti hela unayotoa sadaka kwa Jumapili moja ni sana hela unazopata wiki nzima Mungu anazofungua? Sasa kama sio, kwa nini usiendelee kuweka mahusiano na Mungu? Weka mahusiano, maana kwa kadri unavyoweka mahusiano, kuna namna Mungu anakutoa hatua moja, anakupeleka hatua nyingine. Utaona mwezi ujao unatoka hatua moja, unaenda hatua nyingine. Unaweka tena mahusiano, unatoka hatua moja, unaenda hatua nyingine. Shetani amewafunga watu kutokuelewa ni nini Mungu anachokitaka ndani yao. Mungu anahitaji mahusiano. Mungu anahitaji watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji watu watakaosimama kwa niaba yake, watakaosimama kusema kwa niaba yake, watakaosimama kuongea kwa niaba yake. Yeye akiwa mbinguni anasema duniani ninaye msemaji wangu. Akiwa mbinguni anasema duniani ninaye tajiri wangu. Mungu anakutumia wewe kuwa kama benki. Watu wanapotaka kuona utajiri wa Mungu wanauona kupitia wewe. Lakini watauonaje kwa roho ya kisorokinyo, roho ya uchoyo? Mimi Mungu ataonaje? Mungu anasema nataka nidhihirishie dunia kwamba nina tajiri wangu. Anakuja anakuambia, mwanangu toa kitu fulani. Unajua hichi kitu baba, hii hela ni nyingi. Sasa Mungu atajidhihirisha kama ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anamwambia Ibrahim, toa mwanao wa pekee. Ibrahim alijua Mungu anataka kuthibitishia dunia kuwa yeye ni baba wa vyote. Akasema mwanangu haina shida. Isaka beba kuni, beba Isaka beba baba, tunaenda kutoa sadaka. Iko wapi? Ibrahimu anambia mwanangu, Mungu atajitwalia huko huko na asijue kuwa yeye ndio sadaka. Usiseme kwamba Mungu anahitaji kitu. Mungu anahitaji kitu kikubwa. Mungu anahitaji muda wako kama unakuja tu ibadani kukaa. Mchungaji, siji kanisani, sina sadaka. Wewe ndio sikiliza, sadaka ya kwanza ni moyo wa kweli. Zaburi anasema ni kitabu cha 51 ama 56, anasema Bwana upendezwa na kweli ya moyo. Mungu hahitaji fashion show kanisani. Mtumishi, unajua sina gauni jipya. Unajua Mungu hahitaji kwamba anataka fashion show. Mungu anachotaka ni moyo wenye kweli ndani. Anataka mahusiano na mtu ambaye moyo wake upo kweli. Hivi kama ingekuwa kumwabudu Mungu unalipia kila dakika, ungelipia shilingi ngapi? Kama masaa 4 unakaa kanisani, kila dakika moja unalipia shilingi 5,000. Masaa 3 unalipia shilingi ngapi? Sasa ujiulize kwamba kuna kitu Mungu anakitafuta zaidi. Mungu hatafuti unachozani wewe, Mungu kuna kitu anakitafuta zaidi. Shida wewe akili yako imekomea hapo. Mungu hajakomea hapo ulipokoma wewe. Kuna kitu Mungu anakitafuta zaidi. Zaidi ya vile unavyozani wewe.
Mungu kuna kitu anakitafuta zaidi. Unataka ufike mahali uelewe ni nini Mungu anachokitafuta zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwamba Mungu tu anatafuta tu watu waje kukaa kanisani peke yake? Kuna kitu Mungu anakitafuta zaidi. Anapokuokoa kuna kitu anakitafuta zaidi, sio tu kuokoka peke yake. Kuna kitu anakitafuta zaidi. Anasema ni mtume nani? Maana yake Mungu anapokufanya umjue, kuna kitu anakitafuta zaidi. Wewe ukakomboe familia ulionayo, ukakomboe marafiki, ukakomboe watu kwenye mji uliopo. Usiishie hapo, akili yako imeishia. Mungu hajaishia hapo. Na ndio maana tunakosa kuelewa utajiri wa Mungu upoje. Tunashindwa kuelewa baraka za Mungu zipoje, kwa sababu hatuelewi nini Mungu anachokitafuta. Mungu hatafuti tu utoaji wako, anatafuta kujionyesha kuwa yeye ni tajiri kwenye dunia kupitia wewe. Wewe hujui, wewe ulifahamu hilo. Mambo ikikubali ndio akili yako imekomea hapo, unasema hapa hapa kiwango changu. Kumbe Mungu anasema nakubariki ili mimi nijitwalie utukufu kuwa duniani nina matajiri wangu. Uliona watu halo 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 rebo shantarabos limas, sema kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona watu ambao wanaudhibitisha ufalme wa giza. Mtu anafika baa, anaitwa papa, ameingia. Papa na kitambi kama beseni. Akiingia kwanza mwaga pombe, weka na kule, weka na nyama choma. Alafu analetewa bili, papa na kuna kitambi. Anafanya anakipapasa analetewa bili milioni 10 baa nzima analipia yeye. Lakini leo hamna walokole ambaye anaweza kaingia pale sasa, leo nataka watu wote wale na walipie chakula. Wakifanikiwa ni wao na familia zao. Hata vijigari vyenyewe ni wanapanda wenyewe na wake zao. Haiwezi kusema una mshirika mwenzangu, panda kwenye gari na wewe uonje kiyoyozi cha gari. Mungu akakupe la kwako kwa jina la Yesu. Kuna wakati Mungu akikubariki unamwambia njoo, naona hujawahi kupanda gari, hebu kaa hapa mbele, unamwashia na IC, unamwambia kama ulivyokaa Mungu akufungulie gari lako kwa jina la Yesu. Umejenga nyumba nzuri, waite wale wawili watatu, unaona hao wanaishi mazingira magumu, waite waambie twende nyumbani kwangu, mtakaa wiki moja kama mnavyokaa, Mungu akafungue na nyinyi mjenge. Watu wa giza wanathibitisha ufalme wao, lakini watu wa nuru, adui amekuja amewafinya na kuwazuia. Kama mtu aonelee, haoni uchungu kumwaga milioni 10 kwa ajili ya kuonyesha watu pombe na nyama choma, lakini kuna mtu mmoja anaona uchungu kumtolea Bwana, anaona uchungu kufanya kitu kwa Bwana, lakini kuna mtu haoni shida kumuonga mwanamke milioni 10, kuonga gari. Hujaona marenji? Hujaona marenji yanaongwa tu mjini hapa, watu mpaka mabango. Ni duniani ndivyo walivyo, lakini watu wa Mungu hawapo namna hiyo. Kuna kitu Mungu anakitafuta zaidi. Kuna kitu Mungu anakitafuta zaidi. Ukielewa hiyo siri, ndio mwanzo wa kupenya kiroho. Ndio mwanzo wa kufanyaje? Hauwezi kupata mwanzo wa kupenya kama kuna vitu vya siri hujavielewa. Lazima uelewe kwamba Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia watu fanyeni kazi siku 6 na siku ya 7 mje mniabudu. Kwa hiyo kukuabudu unataka nini? Ni nini unataka? Kuna kitu ukikijua hicho, hiyo ndio siri ya kutoboa. Cha ajabu zaidi utanielewa. Nisome kitabu cha Yohana 4:26. Yohana 4:26.